Manula awagawa mabosi Simba. Presha imezidi kuongezeka kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ni baada ya baadhi ya viongozi kumtaka kipa namba 1 Aishi Manula akae golini kuchukua nafasi ya Ali Salim. Dabi hiyo inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki pamoja na wadau wa soka kutokana na kila ubora wa timu ambao unao. Mchezo utapigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Manula ameshapona maumivu yake ya nyama za paja ni baada ya kufanyiwa operation nchini Afrika Kusini alipoenda wakati wa pre-season msimu huu. Mmoja wa viongozi wa benchi la ufundi la timu hiyo amesema kuwa wapo baadhi ya viongozi wamependekeza Manula aanze katika mchezo huo, huku wengine wakishauri aendelee kukaa Salim. Kiongozi huyo amesema kuwa wanaotaka Manula aanze wenyewe wanaamini uzoefu utamwezesha kukaa golini kutokana na ugumu wa mchezo huo ambao wapinzani wao wapo bora kuanzia safu ya kiungo ya ushambuliaji. Ameongeza kuwa Salim ni mzuri lakini amekosa uzoefu ambao umewasababishia waruhusu bao golini kwao kwa kila mchezo anaocheza. Na nukuu kilichozungumzwa: tunakwenda kukutana na Yanga ambayo hivi sasa ni bora kila sehemu, na mbaya zaidi wana viungo washambuliaji watakaoweza kuamua mechi katika mchezo huo. Kila kiungo mshambuliaji ana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi ya bao, hivyo ni lazima tuingie kwa tahadhari kubwa. Licha ya Manula kutocheza mchezo wote mgumu zaidi ya ile ya kirafiki tuliocheza uwanja wa Simba Mo Arena Bunju, uzoefu wake wa kucheza mechi nyingi za dabi ndio utakaomfanya Manula aanze katika kikosi cha kwanza. Salim shida yake anakubali kuruhusu bao katika kila mchezo, amesema kiongozi huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alizungumzia hilo kwa kusema hivi, na nukuu hapa: kweli kabisa tunakwenda kukutana na Yanga ambayo ipo katika ubora wake, hivyo ni lazima tuingie kwa tahadhari kubwa kuelekea mchezo huo. Kuhusu Manula au Salim, nani aanze, kocha ndiye ambaye mwenye maamuzi yote, amesema Ahmed Ally. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Mimi ni Sanifa Khalifa, I am _Sanifa kama serikalini on Instagram.